Kama mnavyofahamu, leo ni siku ya kihistoria kwa shirika letu la TANESCO na kwa sekta ndogo ya umeme. Tumezindua mkakati wa miaka 10 na mpango mkakati wa TANESCO wa miaka 10 pamoja na kuzindua taarifa ya mwaka ya TANESCO. Haya mambo mawili hayakuwa yanatokea huko nyuma. Mkakati wa miaka 10 unaelezea dira, malengo, mwelekeo wa shirika kwa miaka 10 ijayo, ikiwa na vipengele mahususi ambavyo shirika la TANESCO limeamua kuviweka ili kufikia malengo yake ya kuisaidia nchi kupata nishati ya kutosha na ya kutabirika na ya kuaminika na kwa wakati. Sisi kama wizara tunawaunga mkono TANESCO katika mipango yao. Tumekuja hapa kushuhudia matokeo hayo ya kihistoria. Serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa shirika hili ili liweze kutimiza malengo yake.
Katika mabadiliko haya ya tija, umezungumzia masuala ya uvumilivu na subira. Kwa namna gani kuna umuhimu katika subira?
Mipango yoyote inahitaji muda ili itekelezwe na itekelezeke. Mpango wa miaka 10 ikishafika miezi 7 tu ukianza kuulizia matokeo, utakuwa hujawatendea haki waliopanga. Kwa hiyo tunaamini kwamba huduma ya umeme ni huduma muhimu, wateja wanauhitaji umeme, lakini ili tufikie kule ambako tunataka na tunatarajia, tutawaomba wawe na uvumilivu kidogo na subira ili mipango hii izae matunda. Na kwa kuwa mabadiliko yanachukua muda kuzaa matunda na mabadiliko ni mchakato, ndio maana tumeomba Watanzania, wateja wa TANESCO wawe na uvumilivu na subira ili na watoe nafasi ili mipango hii itekelezwe, ili waweze kufaidi matunda yake.
Asante. Kama tulivyosema pale awali, TANESCO tulipotoka kipindi cha mwaka mmoja na ni tofauti na sasa, na safari inaendelea, na safari inaendelea katika kuihakikisha TANESCO inakuwa more focus kwa wateja, huduma kwa wateja. Hatutaki liwe shirika la urasimu ukiritimba wakati tunataka kutoa huduma. Tunataka TANESCO kila kijana anayemaliza chuo kikuu awe na hamu ya kuja kufanya TANESCO, sababu ni sehemu ambayo anaweza kuja kutoa mawazo yake, ubunifu wake katika kuchangia taifa lake katika maendeleo. Tunataka TANESCO iwe ni shirika ambalo linapata faida na kuwekeza ili kuboresha huduma zake. Na kwa kipindi cha huu mwaka mmoja, kama ni meli au merikebu, tumeona sasa imegeuka, imetazama mwelekeo wa kwenda bandarini. Hatujafika bandarini, lakini gati tumeliona na tunaona karibu tutafika. Kwa hiyo ni jambo la linatupa faraja kwamba wafanyakazi wanafanya kazi kwa nguvu, wameelewa mabadiliko, wanashirikiana, wana hari na meli inakwenda kuitafuta bandari. Na nina uhakika kwamba matatizo mengi madogo madogo kwenye mwaka 26 27 yatakuwa yametatuliwa, na yale makubwa kabisa ya kuuza umeme nje, kuwa umeme ndio chanzo cha mapato makubwa katika mpango wa miaka 10, na uhakika utaweza kutufikisha. Kwa hiyo wateja na wananchi wasome mpango, alafu watupime na mpango. Kama alivyosema mwenyekiti, kama alivyosema mheshimiwa waziri, mpango wa miaka 10 baada ya wiki mbili ukisema walisema juzi moja tokea, haiwezi kutokea kwa sababu miaka 10 kuna mambo yamepangwa mle. Tufuateni kwenye ule mpango ili wote tufike bandarini pamoja. Kwa hiyo labda niseme hivyo.
Kwanza nadhani ni vizuri Watanzania wakafahamu kwamba jukumu la bodi yoyote ile kama inafuata utawala bora ni kusimamia management katika utekelezaji. Bodi haitakiwi kuingilia katika utekelezaji, kama ambavyo nilisema wakati namshukuru Mheshimiwa Waziri, ni kwamba yeye alitoa ahadi kutoingilia katika uendeshaji. Kuna tofauti uendeshaji na utekelezaji, na alitimiza hiyo ahadi. Na sisi kama bodi Tumekuwa tunasimamia management katika utekelezaji wa yote ambayo tunayapitisha, na huko tunakokwenda mbele, kama msajili wa hazina alivyosema kwamba kuanzia Septemba bodi ndio itapewa majukumu ambayo inatakiwa yawe nayo katika kuajiri, katika kusimamia na kuendesha shirika. Nina imani kubwa sana na wajumbe wa bodi waliopo na wanajituma sana. Wananchi wengi walilalamika kuona kwamba watu kutoka sekta binafsi wanakuja kuendesha bodi. Mheshimiwa Waziri ameeleza kwa kirefu, lakini kitu ambacho ningependa kusema na Watanzania wakaelewa ni kwamba huyo mjumbe wa bodi anapotoka kwenye sekta binafsi na anatumia muda wake kuja kufuatilia uendeshaji wa TANESCO, inamgharimu yeye, sio kwamba yeye ndio ananufaika, yeye anagharamika kwa sababu angekuwa anafanya shughuli zake, lakini katika kipindi hicho hafanyi shughuli zake, anajitolea katika kuendesha shirika letu. Kwa hiyo kwa kweli mimi nawashukuru sana hao wajumbe kwa kujitolea. Asanteni sana.